Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuelezea hapa issue moja, yeye pamoja na Kenzo mtoto wake. Mange Kimambi anasema kwamba Kenzo ni anampelekesha balaa, na Kenzo ndo hivyo ana umri wa miaka 13 tu, lakini mtoto anampelekesha mama hatari. Sasa hapa Mange Kimambi bwana ame posti ni chats zake pamoja na Kenzo, ambako hii siku bwana Mange Kimambi anasema alikuwa amempeleka Kenzo kwenye birthday ya rafiki yake. Kwa hivyo kulikuwepo na wanafunzi wenzake pia pale, marafiki wanaosoma wote. Kwa hivyo wakasherehekea birthday na nini, ikafika muda wa saa 2 Mange Kimambi hajaona message, Kenzo anamwambia amfuate. Kwa hivyo ikabidi amtafute Kenzo, akamwambia Kenzo, nakuja kukuchukua muda gani? Kenzo akasema kwamba mama, naweza nikalala hapa kwa sababu kila mmoja amelala hapa. Mange Kimambi akasema sawa, hilo halina shida, lakini ungeniambia before ili mimi pia niweze kucoordinate na hawa wazazi wa huyo rafiki yako. Kenzo akasema kwamba mama, haina haja, mbona marafiki zangu wote wamelala na hakuna hata mmoja aliyepigiwa au kumpigia mzazi wake eti anataka coordinate na mzazi wa huyu jamaa. Kenzo akasema kwamba hao ni wao, hao ni wao na wazazi wao, mimi ni mimi na wewe. Sikuwa natakiwa ufuate kila ambacho mimi nakwambia, mimi ni mzazi wako. Naona bwana. Sasa Kenzo akaja akasema okay, sorry mom, nakupenda sana. Sasa Mange Kimambi anasema mimi bwana mama kisha, mtoto akisha niambia sorry mom, I love you so much, waga nalegea kabisa, napoteza direction ya kila ambacho nilikuwa na msihi afanye, kwa sababu najikuta tayari moyo wangu ameshauteka, umeloa love, umeloa lowe lowe. Kwa hivyo Mange Kimambi anasema je, wazazi wengine pia mko hivyo kwamba mkishaambiwa tu kwamba sorry mama, I love you so much mnalegea, au tu ni mimi peke yangu? Sasa huyu akaja akasema kwamba hivi Kenzo anajua kama mama yake ni jasusi? Mange Kimambi akaja akasema kwamba hajui, ndio maana ananichukulia poa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema everyone is sleeping over and their parents didn't have to coordinate. Anasema I can't laugh. Mange Kimambi akaja akasema kwa kifupi alichokuwa anasema ni kwamba mimi peke yangu ndo mzazi mnoko na mkoloni. Akaja akasema kwamba mzazi anayejali watoto na kuwa na wasiwasi kila mara pale watoto au mtoto anapokuwa mbali na mzazi, that is really real ones. Mimi pia huwa niko hivyo, yaani huwa nashindwa kuelewa baadhi ya wazazi. Mzazi unawezaje kubwaga mtoto, kumwacha sehemu mtoto sehemu days na hata mshipa haukushtuki. Anasema sijui huwa wana mioyo gani. Mange Kimambi akaja akasema basi ndio Kenzo huwa anatamani niwe kama hao wazazi wengine, niwe na mwacha tu. Huwa nina kazi ya kumwelewesha kuwa mimi sio hao wazazi wengine na yeye sio hao watoto wengine, yani kazi kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba bado ana kiburi sana, yani nimwambie kitu anijibu hadi niite tena jina lake. Anasema hiyo kesi itafika dawati la watoto. Kwa emoji za kucheka, kwa sababu kuna sehemu Mange Kimambi amwambia kwamba ungeniambia ndo mimi nikacoordinate na huyo mzazi ndo nikakupa ruhusa wewe kulala hapo na sio kujichukulia maamuzi tu. Alafu Kenzo akakaa kimya, Mange Kimambi akamuita Kenzo. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba yani mzungu mzungu tu, mkeka mrefu, jibu moja tu, I'm sorry and I love you mom. Hata uwe na roho mbaya huwezi piga hata kofi huyo mtoto kama mzazi. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona ni kazi kulea umri huo jamani, nilijua ni huku kwangu tu ndo shida, unaongea leo kesho anarudia tena. Nimejua kwa nini mama alikuwa anasema kuna siku katoroka nyumbani kwangu, kwamba kuna siku nitatoroka nyumbani kwangu mwenyewe, msinipate tena. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hicho nacho ni kitu cha kuposti kweli jamani, na hawa watoto mimi naombea wawe eti wawe mashoga wote, maana wanapenda hela sana, watakuwa chakula cha wazungu. Akaja akasema pia kwamba ulivyojibu I love you too, nimecheka du, huyo ni kiboko yako aisee. Yakaja akasema kwamba umbea siku hizi hamna aisee, unatupa tu umbea wa familia yako.
Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto ndio kiboko yako, yani asije kukupa kisukari tu. Yakaja akasema pia kwamba why do they use that everyone excuse, inanichosha mimi. Anasema so I ask, so if everyone jumps off a cliff, na wewe pia utaruka? So manake huyu hapa anasema kwamba kwa nini watoto waga wanatumia everyone as excuse, kwamba wanatumia mbona kila mmoja yuko hapa. So huyu hapa anasema kwamba what if everyone jumps off a cliff, kwamba je, kama mtu labda akijirusha kutoka kwenye sehemu ya kilima, je, na wewe utaruka? Haya bwana. Hapa akaja akasema pia kwamba mwambie shoga yako atuletee umbea na sisi tuna watoto. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, that is exactly what is going on in my house, going on, okay, in my house. Anasema kwamba maisha bila wazazi ni machungu sana. Ukiwa una wazazi wako bado wako hai, nawatakia maisha marefu na ikawe wote au mmoja wapo ametangulia mbele za haki, Mungu amwepushe na adhabu za kaburi. Yakaja akasema ila Mange Kimambi na Kenzo kama panya na paka, always kutupa pressure tu wa Tanzania. Napenda unavyo wapenda wanao dada. Okay. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Yeye akaja akasema pia kwamba ulivyomuita Kenzo, anasema hasira zilikuwa zinajaa kwenye kwamba hasira zilikuwa zinajaa, why hajibu. Pia akaja akasema kwamba ndo udhaifu asiye wa mama. Anasema kwamba mtoto wangu anafanya hivyo every time. Yakaja akasema kwamba mtoto atakupa kisukari huyo, subiri uletewe mkwe.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.